Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Putin anasema ushirikiano wa kijeshi na China unasaidia kuimarisha uhusiano wao wa kistratejia. Rais Putin amesema ushirikiano wa kijeshi uliopo kati ya nchi yake na China unasaidia kuimarisha uhusiano wa kistratejia na uliojengeka juu ya msingi wa kuaminiana kati ya nchi hizo mbili. Putin amesema hayo katika mazungumzo na waziri wa ulinzi wa China Li Shangfu yaliyofanyika mjini Moscow, ambapo wawili hao wamepongeza ushirikiano wa kijeshi uliopo kati ya nchi zao. Mazungumzo hayo ya Putin na Li yamefanyika kikiwa kimepita kipindi cha chini ya mwezi mmoja baada ya ziara ya kitaifa ya siku tatu ya Rais Xi Jinping wa China huko Moscow. Akizungumza katika ufunguzi wa mazungumzo yake na waziri wa ulinzi wa China, Rais wa Russia amesema tunafanya kazi kwa bidii kupitia idara zetu za kijeshi kubadilishana habari muhimu mara kwa mara, kufanya kazi pamoja katika uwanja wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Putin amesisitiza kuwa hilo bila shaka ni eneo jingine muhimu ambalo linaimarisha hali kubwa mno ya kuaminiana na ya kimkakati ya mahusiano ya Moscow na Beijing. Russia na China ambazo zilitangaza kuwa na ushirikiano usio na mpaka zimepiga hatua mbele zaidi za kuimarisha uhusiano wao wa kiuchumi, kisiasa na kijeshi tangu Moscow ilipotuma makumi ya maelfu ya wanajeshi wake nchini Ukraine mnamo Februari 2022. China imekataa kukosoa hatua za kijeshi za Russia nchini Ukraine na kuzilaumu Marekani na NATO kwa kuichokoza Moscow. Aidha, imetaka kuonyesha kuwa haiegemei upande wowote katika mgogoro wa Ukraine, lakini Washington imeishutumu Beijing kuwa inafikiria kuiuzia Moscow silaha, madai ambayo Beijing imeyakanusha. Safari ya Li Shangfu nchini Russia ambayo itadumu hadi Aprili 19 ni ya kwanza kufanywa na waziri huyo wa ulinzi wa China katika nchi nyingine tangu ateuliwe kushika wadhifa huo mwezi uliopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi tatu za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na kuharibu ndege nne za Ukraine zisizo na rubani katika siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa roketi tatu za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS na waliharibu takriban ndege nne zisizokuwa na rubani za Kiukraine katika maeneo karibu na makazi ya Verkhnenoretskoye, Vasilievka na Krapivnitskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Golaya Pristan katika mkoa wa Kherson. Vilevile vikosi vya Urusi vimeshambulia vikosi vya jeshi la Ukraine na kuzima mashambulio ya vikundi vitatu vya waasi kwenye eneo la Kupiansk. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi viliharibu rada za uchunguzi za P-18 na 36D6 za jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov, na hasara ya jumla ya adui ilifikia wafanyakazi 35 na mtambo wa kashia unaojiendesha wenyewe kwenye eneo hilo uliweza kuteketezwa. Vilevile vikosi vya Urusi vimeondoa zaidi ya wanajeshi 70 wa Ukraine na mtambo wa Gvozdika kwenye maeneo ya Krasny Liman katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Teni, Grigorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Msemaji huyo alisema, ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliangamiza zaidi ya wanajeshi 270 wa Ukraine na mamluki mapema kwenye eneo la Donetsk. Timu za mashambulizi pia kutoka kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner zimekomboa maeneo mawili kaskazini magharibi na katikati mwa Artemovsk. Iliripotiwa Aprili 16 kwamba wapiganaji wa Wagner walikomboa maeneo mawili katika sehemu za kaskazini magharibi na kusini mashariki mwa Artemovsk. Vitengo vya jeshi la wanahewa la Urusi pia na ndege za uendeshaji mizinga kutoka kwenye kundi la vita kusini walitoa msaada kwa vitengo vya mashambulio hayo na kuzima vikosi vya adui. Mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Ukraine katika maeneo karibu na makazi ya Bogdanovka, Chasov Yar na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 55 wa Ukraine na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani katika eneo la Kherson katika siku iliyopita. Msemaji huyo anasema vile vile vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la kuhifadhia risasi yenye vifaa vya kijeshi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia. Kwa kuongezea, katika eneo la makazi ya Novomikhailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, shughuli ya kikundi cha uasi wa Kiukraine ilizuiwa. Vikosi vya Urusi pia vimeshambulia vitengo 95 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kufyatulia risasi katika siku iliyopita. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 407 za Ukraine, helikopta 228, ndege 3764 zisizokuwa na rubani, mifumo 415 ya makombora kutoka ardhini hadi angani, mizinga 8699 na magari mengine ya kivita, mfumo wa kurusha roketi nyingi 1086, bunduki 4606 pamoja na makombora na magari maalum ya kijeshi 9552. Hiyo ni tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kuwa suala la kustafidi na vikosi vya wanamaji ndio kipaumbele kikuu katika operesheni maalum za kijeshi zinazotekelezwa na Russia huko Ukraine, na kwamba kuongezwa idadi ya vikosi hivyo ni kati ya vipaumbele vingine vya Moscow. Rais Putin alikutana na kufanya mazungumzo na Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo, ambapo alibainisha kuwa kipaumbele cha Russia ni kustafidi na vikosi vya jeshi la wanamaji na kwamba vikosi hivyo kimsingi vinatumiwa katika operesheni maalum za kijeshi za nchi hiyo huko Ukraine na katika kila jambo linalohusiana na kuwalinda raia katika mkoa wa Donbas na mikoa mingine mpya. Rais Putin amemhutubu Sergei Shoigu akisema pamoja na hayo, lengo la kupanuliwa vikosi vya jeshi la wanamaji la Russia hususan katika bahari ya Pacific linasalia kuwa suala muhimu, na kwa sababu hiyo anaomba waendelee na jukumu hilo, ila pia wazingatie kupanua na kuimarisha hatua kama hizi katika operesheni zingine za majini. Ijumaa iliyopita, Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Russia, alisema kuwa lengo kuu la kukagua meli za Russia katika bahari ya Pacific, mpango ambao haukupangwa, ni kuongeza uwezo wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo wa kukabiliana na kuzima hujuma yoyote adui inayoweza kutekelezwa kwa njia ya bahari. Kwingineko, Marekani na washirika wake wanaandaa kikamilifu vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwa ajili ya mashambulizi ya majira ya joto yaliyopangwa kufanyika Aprili 30. Gazeti la Newsweek limeripoti Jumapili likinukuu nyaraka za siri zilizovuja kutoka Pentagon. Taarifa yao inasema Marekani na washirika wake wanatazamia siku zijazo wakiwa na shughuli nyingi katika kuijenga Ukraine kwa ajili ya msimu wa kiangazi wa kukabiliana na hali mbaya ambao hati zinasema unapangwa kuanza mwishoni mwa Aprili. Nyaraka hizo zinaonyesha kwamba mashambulizi hayo yatafanywa na kikosi cha 10 cha uendeshaji cha Ukraine na itaundwa na brigade 9 ambazo kwa sasa zinapewa vifaa tena na Marekani na washirika wake. Jumla vifaa vinavyohitajika kwa brigade 9 ni 253. Vifaru ni 253, vifaru 381, magari 480, makombora 147 na magari ya kivita Marekani ya HMMWV 571, ilisema ikinukuu mojawapo nyaraka hizo. Kulingana na ujasusi wa Marekani, upotezaji wa Artemovsk ambayo polepole inaanguka mikononi mwa vikosi vya Urusi itakuwa pigo la kisaikolojia kwa jeshi la Ukraine. Ari ya wanajeshi wa Ukraine katika mji huo tayari inaripotiwa kuwa chini. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametembelea makao makuu ya walinzi wa kitaifa mashariki katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Ofisi ya waandishi wa habari ya Kremlin imeripoti Jumanne. Vladimir Putin alitembelea makao makuu ya walinzi wa kitaifa mashariki katika eneo la Lugansk People's Republic, ambapo alipokea ripoti kutoka kwa Kanali Jenerali Alexander Lapin, maafisa wengine wakuu juu ya hali hii. Ofisi ya waandishi wa habari ilisema hii ni mara ya kwanza kwa Putin kutembelea Lugansk People's Republic. Putin aliwapongeza wanajeshi kwenye likizo ya Pasaka kama alivyokuwa amefanya wakati wa ziara ya awali kwenye makao makuu ya kikundi cha vita cha Dnipro katika mkoa wa Kherson. Mkuu wa nchi huyo aliwakabidhi nakala. Putin alifikia Lugansk People's Republic kwa helikopta na akaendesha gari hadi makao makuu, huku alikutana na Lapin. Putin alimsalimia kwa kumpa mkono, kisha akawageukia washiriki wengine akawasalimia na kuwapa ishara ya kuketi mezani kwa ajili ya mazungumzo. Katika safari hiyo, rais alivaa suti kali nyeusi. Hii ni ziara ya kwanza ya Putin katika mkoa wa Kherson na Lugansk People's Republic. Hapo awali Putin alitembelea Mariupol mnamo Machi 19. Nyuma wakati huo pia alitembelea Rostov-on-Don ambako alikuwa na mkutano wa kupokea ripoti kutoka kwa makamanda wa kijeshi katika makao makuu ya operation maalum ya kijeshi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba ziara za kikazi za rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye makao makuu ya kikundi cha vita cha Dnipro katika mkoa wa Kherson na kwa makao makuu ya kikundi cha walinzi wa kitaifa mashariki katika Jamhuri ya Watu Lugansk hazikutayarishwa mapema, vyombo vya habari vya Kremlin vimeripoti. Putin alisikia ripoti kutoka kwa makamanda wa kijeshi juu ya hali katika mikoa ya Kherson, Zaporizhzhia na Lugansk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katika yale ambayo Putin aliweza kuyazungumza, Putin wakati akifungua mkutano huu alisema, sitaki kuwavuruga kutoka kwenye majukumu yenu ya moja kwa moja kusimamia wanajeshi. Kwa hivyo tutafanya kazi hapa kwa njia ya kibiashara na kwa ufupi lakini thabiti.
Ni muhimu kwangu kusikia maoni yako juu ya jinsi hali inavyoendelea, kuwasikiliza na kubadilishana habari. Ningependa kukuuliza uanze ripoti yako na hali ya mbele ya Kherson, kisha mbele za Zaporizhzhia na kisha nitamwomba Mikhail Yurevich atoe mawazo yake, rais aliwaambia maafisa waliokusanyika. Ninajua kwamba kwa amri ya mkuu wa majeshi mkuu na waziri wa ulinzi amekuwa mstari wa mbele kwa muda mrefu na ametoa ripoti kamili, rais alisema. Wizara ya ulinzi na wafanyakazi walitathmini sana. Haya ni moja maneno yaliyosikika katika moja ya video ya Putin akizungumza na majeshi yake. Kwingineko, ofisi ya kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova imepokea zaidi ya rufaa 4300 za kuomba msaada wa kuwarudisha wafungwa wa kivita wa Urusi kutoka utumwani. Wafungwa wengi tayari wameachiliwa, amesema Jumanne wakati wa mkutano na wabunge wa A Just Russia for Truth. Kulingana na wasilisho la kamishna wa haki za binadamu, ofisi yake ilipokea rufaa 4388 za kusaidiwa kuwarudisha wafungwa wa kivita wa Urusi kutoka utekwani. Kwingineko, hali katika mikoa mipya ya Urusi inatofautiana na picha iliyowasilishwa na mamlaka ya Ukraine katika matangazo ya television na kutokea kwa kile waenezaji propaganda wa kikosi cha kitaifa cha Azov kilichopigwa marufuku nchini Urusi kama shirika la kigaidi, wanasema Yuri Suvala, mfungwa wa vita na mpiganaji wa zamani wa Ukraine. Walichotuambia na tulichokiona hapa ni vitu tofauti kabisa, hata tulichoonyeshwa kwenye TV na kile walichotuambia kwenye kikosi. Kulikuwa na kitengo kizima cha propaganda, watu 20 ambao walikuwa na kazi hii. Kulingana na yeye, juhudi hizo za pamoja za propaganda zilitia ndani wapiganaji hitaji la kufanya operation ya kurejesha udhibiti wa maeneo yaliyokombolewa yaliyopotezwa na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Anasema tuliambiwa kwamba ni wajibu wa kila mwananchi kushika silaha na kupigana kukomboa maeneo haya, kwa sababu watu walikuwa wanashikiliwa huko. Ndivyo tulivyoambiwa. Hakuna aliyetuambia kuwa watu wana kila haki ya kujieleza, na hali haikutokea kwa njia ambayo tuliambiwa ingetokea, mpiganaji huyo aliongeza. Sovala alikuwa amewasiliana na wanachama wa kikosi cha kitaifa cha Azov tangu 2014. Alijiunga rasmi na kikosi hicho mwaka 2018, kisha akaandikishwa tena mwaka 2020. Alipandishwa cheo na kuwa kamanda wa kitengo cha wahandisi wa mapigano. Tangu Februari 2022 aliwekwa Mariupol, ambapo alijisalimisha kwa vikosi vya Urusi kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal. Sovala sasa anazuiliwa katika kituo cha kizuizini cha kabla ya kesi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba shughuli za ndege zisizo na rubani za Kiukraine zimeongezeka sana katika mwelekeo wa Donetsk. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumanne. Anasema adui ameongeza shughuli za uchunguzi wa angani katika eneo la Donetsk. Idadi ya ndege zisizo na rubani katika mwelekeo huu imeongezeka kwa kiasi kikubwa, alisema, akiongeza kuwa hii inaashiria kwamba Ukraine inapanga kufanya mashambulizi kukabiliana nayo. Anasema wanajaribu ardhi kuangalia muda wa majibu wa mifumo yetu ya ulinzi wa anga na nguvu zao. Hiki ndicho kinachojulikana kama vita vya kijasusi. Ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine ziliangushwa mjini Donetsk na mfumo wa ulinzi wa anga siku ya Jumanne. Moja drone ilikuwa imejaa kiasi kikubwa cha vilipuzi. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vinahatarisha maafa makubwa iwapo vitajaribu kuvunja mfumo wa ulinzi uliowekwa katika mkoa wa Kherson, kaimu gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo amesema Jumanne. Anasema ngome ni imara sana, tabaka kadhaa za kina, hivyo hata kama mtu yeyote atajaribu kupita itakuwa janga na askari zaidi wa Ukraine watakufa. Alisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Ukraine hawataweza kufika Crimea iwapo kutatokea mashambulizi kwa sababu ya miundo imara ya ngome. Mkuu wa Crimea Sergei Aksyonov alisema mapema kwamba peninsula hiyo ilikuwa na ulinzi wa kina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Natumai wewe ambaye unatufuatilia wakati huu umesikia mapigano makali yanayoendelea katika mji mkuu wa Sudani, Khartoum, baada ya vita kuanza na zaidi ya watu 90 wameuawa huku zaidi ya watu 1000 wakijeruhiwa kulingana na shirika la afya ulimwenguni. Sasa Wasudani wengi wamejifungia majumbani mwao huku akiwa na hofu ya mzozo wa muda mrefu ambao unaweza kuzidisha hali ya machafuko na kuvuruga matumaini ya kurejea kwenye demokrasia ya utawala wa kiraia. Mapigano yanaendelea katika miji kadhaa ya Sudan na mamia ya watu wameandamana katika mji wa kaskazini wa Atbara dhidi ya bei ya juu ya mkate, ambako waandamanaji walitoa kauli mbiu ya kutaka kuondoka madarakani serikali ya nchi hiyo inayoongozwa na wanajeshi. Maandamano hayo yaliyochochewa na mzozo mkubwa wa kiuchumi yalipanuka haraka hadi Khartoum na miji mingine ya Sudan. Askari usalama walijibu kwa kupiga mabomu ya kutoa machozi na risasi, na hali hatari ikatangazwa katika mji huo. Sasa nikwambie ni kwamba marais wa Misri na Sudani Kusini wametangaza utayarifu wao wa kupatanisha kati ya pande mbili zinazozozana. Mapigano haya yamezuka baada ya mvutano kuhusu pendekezo la kuanzishwa utawala wa kiraia na kuunganishwa vikosi vyote ndani ya jeshi moja la taifa.
Na mapigano hayo ya sasa nchini Sudani ni kati ya vitengo vya jeshi vinavyomtii kiongozi mkuu Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya RSF vinavyoongozwa na naibu kiongozi wa kijeshi wa Sudan Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana pia kama Hemedti. Sasa tuendelee kujuzana update zilivyo. Lakini vile vile katika kuchimbua chimbua ni kuambie pia Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika limeitisha kikao cha dharura kujadiliana hali ya kisiasa na usalama nchini humo. Na jeshi la Sudani na kikosi maalum cha harakati za kijeshi Rapid Support Force, kumbuka wanaendelea kwa siku ya tatu kupambana kushika udhibiti wa taifa hilo, hali inayoashiria kutokuwa tayari kumaliza uhasama licha ya kuongezeka kwa mashinikizo ya kidiplomasia kieneo na kimataifa ya kusitisha mapigano. Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika liliitisha kikao cha dharura kujadiliana hali ya kisiasa na usalama nchini Sudan, imesema taarifa fupi kupitia ukurasa wa Twitter. Mapigano makali ya sasa nchini Sudan ni kati ya vitengo vya jeshi vinavyomtii kiongozi mkuu Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya RSF vinavyoongozwa na naibu kiongozi wa kijeshi wa Sudan Mohamed Hamdan Dagalo. Sasa hii leo update mpya ni kwamba takriban watu 185 wameuawa na wengine 1800 kujeruhiwa kwenye mapigano ambayo yanaendelea hadi hivi sasa ninavyozungumza leo, ikiwa ni siku 4 sasa kati ya pande zinazohasimiana nchini Sudan. Hayo ni kwa mujibu wa mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, huku jamii ya kimataifa ikitoa wito kwa pande ya simu kusitisha mapigano. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Volker amesema kwamba hali ni tete sana Sudan na ni vigumu sana kusema hivi sasa uhasama umechukua mkondo gani, huku mapigano yakiendelea baina ya askari wa jeshi la taifa na askari wa vikosi vya msaada wa dharura. Pande hizo mbili ya simu zinatumia vifaru, mizinga na silaha nyingine nzito katika maeneo yenye watu wengi. Ndege za kivita pia zimetumika, huku upande wa pili nao ukitumia maroketi ya kutungua ndege. Kuzuka kwa ghasia za ghafla mwishoni mwa juma kati ya majenerali wawili wakuu wa taifa hilo, kila mmoja akiungwa mkono na makumi ya maelfu ya askari waliokuwa na silaha nzito, kulipelekea mamilioni ya watu washindwe kutoka majumbani mwao, huku kukiwa na uhaba wa bidhaa muhimu za matumizi katika maeneo mengi. Mapigano ya kuwania madaraka ni baina ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, kamanda wa vikosi vya jeshi ambaye pia ni mtawala wa Sudan, na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, mkuu wa vikosi vya msaada wa dharura. Majenerali hao wawili ni washirika wa zamani, kwani walishirikiana kutekeleza mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 2021. Ghasia hizo zimeibua wasiwasi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe wakati wa Sudan walipokuwa wakijaribu kufufua serikali ya kidemokrasia ya utawala wa kiraia baada ya miongo kadhaa ya utawala wa kijeshi. Siku ya Jumatatu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa pande zinazozozana kusimamisha uhasama mara moja, akionya kwamba kuongezeka mapigano kutaivuruga nchi hiyo na eneo hilo la Afrika. Taasisi za kikanda zikiwemo Umoja wa Afrika, kundi la kikanda la IGAD na jumuiya za nchi za Kiarabu Arab League zimesema zinazungumza na mahasimu mbalimbali, hasa majenerali hao wawili, kujaribu kusitisha mapigano. Wakati huo huo, jeshi la Sudani limeitangaza RSF kuwa kundi la waasi na kuamuru kuvunjwa kwake siku ya Jumatatu. Muungano pia madaktari nchini Sudani umeonya kwamba mapigano hayo yameharibu pakubwa hospitali nyingi mjini Khartoum na miji mingine, huku zingine zikiwa haziwezi kutoa huduma. Shirika la Afya Duniani lilikuwa tayari limeonya kwamba hospitali kadhaa kati ya 9 za Khartoum zinazopokea raia waliojeruhiwa zimeishiwa damu, vifaa vya kutia mishipani na vifaa vingine muhimu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Poleni sana ndugu zangu wa Sudan, lakini update mbalimbali tutaendelea kukusogezea juu ya yale ambayo yanaendelea kujiri humo. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.